Eh? Unaenda unachukua apartment alafu unakodishia watu. Hivyo ndio Mungu anaenda kukubariki.
Amen.
Very easy. Unajua usipoipokea haraka, jirani yako anaweza pokea alafu anatoka naye, anaenda naye. So mimi hivi naiachilia kwenye anga. Utabarikiwa sana because that is where God is going to bless you. Umeelewa vizuri?
Amen.
Mungu atakubariki kupitia hiyo. So anaachilia fedha, lakini akiachilia fedha usimsahau Mungu. Ila nimeona ukibarikiwe kupitia hiyo Bamburi, Mtwapa, umeelewa vizuri? Nimeona hizo. Mungu anafungua hiyo anga katika jina la Yesu. Nimeona hiyo anga. So nimeona vitu viwili. Nimeona mwimbaji, lakini mwimbaji mkubwa. So you better follow me nikuonyeshe njia za kupitia. Then number two, nimeona Mungu akiachilia fedha. Fedha. Na hizi fedha Mungu anatumana a destiny helper. Nafungua destiny helper wako, na yoyote aliye hapa ndani anamwamini Mungu. Natumana katika ulimwengu wa roho, mtu ambaye ataitwa kwa sababu yako anakuja katika jina la Yesu. Nimerudia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Unai passport? Mbona? Ndio ende wapi? Sasa unaitafuta ukaenda kwa nyumba? Kwa nini?